Breez Online TV, the world comes to you.
Tunaelekea kufanya tukio kubwa la kihistoria tarehe 5 siku ya Jumamosi pale Uwanja wa Taifa. Kwa nini tunaenda kufanya tukio hili? Tunazo sababu kama wana CCM za kueleza mafanikio makubwa yaliyofanywa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, nyinyi ni mashahidi. Mwaka 2015 mkoa wa Dar es Salaam, Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakupata kura nyingi katika mkoa wetu, lakini kwa kuthamini na kwa kufahamu kuwa maendeleo hayana chama, miradi mikubwa imefanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa kama wana CCM tunavyo vya kujivunia, kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunavyo vya kujivunia. Tukizungumza hospitali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tunazo hospitali ambazo zilizogharimu zaidi ya shilingi 1 billion point 5 ambazo ipo katika wilaya ya Ilala kule Kivule na ipo Kigamboni. Tukizungumzia vituo vya afya, elimu bure, lakini miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametupendelea sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kimekuja sasa na mpango mkakati katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuhakikisha tunawaeleza mafanikio makubwa yaliyofanywa na awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini Chama cha Mapinduzi ndiyo kilienda kuomba ridhaa mwaka 2015 kwa wananchi, wakakiamini chama hiki wakaunda serikali. Lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tunaye kamisa wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiyo mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa nafasi nyingine ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yako mambo ambayo ameyatekeleza, ameyatenda kwa niaba ya rais katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumechukua wajumbe wa shina mahususi na wanachama wengine. Tunafahamu msingi wa chama hiki umejengwa na wenye viti wa mashina. Ndio chama pekee ambacho kina mtandao wa uongozi. Huwezi kukuta chama ambacho kina mtandao wa uongozi zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunafahamiana na tunashirikiana. Kwa hiyo tumeona hii tarehe 5 tutumie siku mahususi kupokea mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 kwa muda wa miaka 4 yaliyotekelezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini tuzungumze na mabalozi wetu wa mashina. Lakini tunaye mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, atakuja kuzungumza na watu wa Dar es Salaam, lakini kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya 5. Lakini mgeni rasmi katika tukio hilo atakuwa Dr. Bashiru Ali Kakulwa. Kwa hiyo niwaombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wana CCM kutoka viunga mbalimbali, tuje na wanahabari, tuje kuangalia tukio la kihistoria ambalo usisubiri kuhadithiwa. Yaliyofanyika na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mengi, tukiyataja tutamaliza muda. Kwa hiyo naomba wananchi tuendelee kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini tuendelee kumuombea na tuendelee kumtia nguvu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Kwanza naomba niwasalimuni kwa jina la Mwenyezi Mungu na amani ya Bwana iwe juu yenu. Ndugu mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambaye sisi sote ameturuhusu na tumeweza kukutana nanyi leo. Ndugu zangu, naomba tutambue kwamba maendeleo ya mwanadamu siku zote huletwa na mwanadamu mwenyewe, iwapo mwanadamu huyo atajitambua. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, naomba kunukuu, ili tuendelee tunahitaji vitu vinne. Kwanza watu, pili ardhi, tatu siasa safi na nne, malizieni wenyewe. Haya, tuanze kwa pamoja. Kwanza watu, pili, tatu na nne. Mwisho wa kunukuu. Kwa maneno haya ya muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sisi Watanzania na Wanasegerea tuna tafsiri vipi kwa vitendo tukianza na watu?
Watu ndio sisi. Tunaitumiaje ardhi yetu katika kuzalisha ili tujipatie kipato? Je, tunafanya biashara zetu au kazi yoyote kwa bidii na ufanisi? Je, kila siku tunapoamka salama kwa hisani ya Mwenyezi Mungu, unatambua fursa mbalimbali zilizoko katika eneo lako unaloishi na hata katika nchi yote kwa ujumla? Nitoe mfano kwa vijana ambako naona kuna changamoto kubwa. Vijana, tunatumiaje fursa kwa kutambua kama SIDO, VETA na taasisi nyingine ambazo zinajihusisha na ujuzi mbalimbali ambazo zinaweza kukufanya wewe ukaanzisha kiwanda chako au ukaanzisha kampuni yako au biashara zako? Je, tunatumia hizo fursa? Tuko wadadisi ili tuweze kutambua hizo fursa? Haya, tuje kwenye ardhi. Je, umeshajiuliza kuwa wewe na mimi tumeshiriki kiasi gani kuharibu mazingira kwa kuuza au kununua ardhi kinyume na utaratibu na kusababisha athari kubwa katika jamii ikiwemo athari za mafuriko? Sisi tumekuwa tukichimba michanga, nasema uongo? Tumekuwa tukitupa takataka kwenye mabonde, lakini sisi wananchi, viongozi, tumeshiriki kununua maeneo ambayo hayajapimwa kwa kusingizia rushwa, kuendekeza rushwa, sio kusingizia, ni kuendekeza vijirushwa. Ndio matokeo yake Dar es Salaam imejengwa vibaya vibaya sana. Ni sisi wananchi na viongozi. Kiongozi ni mtu yoyote ambaye anaweza kuongoza au mkuu wa familia ni kiongozi. Tumeharibu mazingira. Sasa mazingira nani, athari zinatupiga. Nikija kwenye siasa safi, je, tumekuwa msaada kwa wengine kwa kufahamisha mambo mema yanayoendelea katika mitaa yetu? Au wewe ni mmoja wa watu unaowagawa wanachama na wananchi kwa ubinafsi wako, ukabila wako, udini wako, urafiki au na mambo mengine ambayo yanayofanana na hayo? Je, wewe ni mmoja wa watu au viongozi wanaongojea kupewa rushwa nyakati za uchaguzi? Au ni wewe mwenye sifa safi unayehitaji kiongozi mwenye maono na mwelekeo wa kuondoa shida za wananchi? Wewe uko kundi gani? Tunapaswa kujiuliza sisi sote. Nimalizie kwa uongozi bora. Sisi tumekuwa tukishirikiana na wananchi kujua shida zao na kuzipatia majawabu au kuzitatua? Au tumengoja kushurutishwa kufanya mikutano, hatufanyi kwa hiari? Au umekuwa ukipendelea kundi lako, rafiki zako? Je, sisi viongozi tumetenda haki na usawa kwa wananchi tunaowaongoza? Na wapeni hayo maswali tuweze kuyajadili, kuyatafakari na kuyatendea kazi. Ndugu viongozi wenzangu na wananchi, tukitambua maeneo haya ya Baba wa Taifa, tutaweza kupata tafsiri pana ambayo hata Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyatenda yote kwa vitendo na uadilifu mkubwa. Bila shaka mnatambua, hamna asiyetambua na hamna asiyejua. Hata watoto wa miezi wanamjua Magufuli kwa sababu amewatendea mema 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 yanayotokana. Amezuia vifo vya watoto wachanga kwa maana kuongeza huduma za afya karibu na wananchi.
Ndugu viongozi, unapotaka kuomba uongozi wa kuwatumikia wananchi, haijalishi ni ngazi gani, ni lazima umuombe Mungu akupe kibali ili uweze kuwatumikia wananchi kwa moyo wa upendo, kutenda haki kwa kujali matatizo yao. Dhamira yako ya ndani ya rohoni ikuongoze ukimtumaini Mwenyezi Mungu na sio uongozwe na kundi fulani au rafiki zako. Na hiyo ndiyo msingi wa imani wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, inayosema binadamu wote ni ndugu zangu na wote wanahitaji usawa na watendee haki bila upendeleo. Mwisho niseme kuwa tuliahidi na tumetekeleza. Maji mkoa wa Dar es Salaam sasa unaenda kuwa historia. Uongo kweli? Semeni wenyewe wanasegerea. Nasema uongo? Au mmeona vimekuja tu? Maana tukiwa na shida tunapiga kelele, tukifanikiwa kimya. Si ndio? Maana tukiwa tuna shida tunalalamika, tunaita ma TV, jamani tuna shida. Sasa umefanikiwa, muite huyo mwenye TV, sema tunashukuru tumepata maji ndugu zangu. Tusiposhukuru Mwenyezi Mungu tutamshukuru? Tunaona ni kawaida. Sio kawaida. Lazima tukiri Mwenyezi Mungu ametumika. Magufuli oye! Huduma za afya zimeenea kila kona. Heshima katika ofisi za umma zimerudi. Mahusiano katika familia yetu yamerudi. Uongo akina mama? Wababa wanawahi kurudi nyumbani, si ndio? Kwanza kukupiga anaogopa. Nasema uongo? Elimu bure, barabara zinaendelea kujengwa, haki kwa wote, ujenzi wa barabara za juu, kuna Ubungo Interchange, Selander Bridge, Mfugale Flyover, Kimara, Kibaha. Yani kuna mambo mengi yanayofanyika hapa ambayo huwezi kuyamaliza. Huko mitaani barabara zinajengwa, ni maajabu matupu. Mikopo kwa vijana, wanawake na walemavu. Wamachinga na mamalishe siku hizi hawanyanyaswi. Nasema uongo? Ndugu zangu, muda hautoshi kuelezea ilani yetu jinsi ilivyotekelezwa. Imetekelezwa kwa mithili ya mazingaombwe. Si unajua ukienda kwenye mazingaombwe unakuta kitu kinatokea hapo ghafla pap pap. Sasa Mheshimiwa Magufuli ameijenga nchi kwa mithili ya mazingaombwe. Magufuli oye! Maana hakuna hata mtu aliyetarajia mafanikio haya, ni kwa muda mfupi sana. Ndugu zangu, rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametenda mambo makubwa kwa kipindi cha kifupi sana cha miaka 4 tu. Ni ukichambua miradi ya mageuzi aliyoifanya ni sawasawa na kiongozi aliyetawala kwa miaka 20 mpaka 30. Uongo kweli? Piga hesabu miradi na gharama zake. Piga hesabu na miradi ambayo imefanyika kwa kipindi hiki cha utawala wa awamu ya 5. Ni sawa sana na mtu ametawala pale miaka 20 mpaka 30. Miaka 4 tu. Haijawahi kutokea. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni gumzo la mfano wa kuigwa duniani. Kila nchi ni Magufuli. Wanataka rais wa mfano huo. Kila nchi za Afrika mpaka Ulaya wanasema huyu mtu kweli. Wengine wanakuambia, unakuta watu wa nje pia wanasemaje, huyu ni malaika au ni nani? Wanashangaa kwa sababu asilimia ya wanadamu wengi ni ulaji tu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.